West TV.
La Jean Baleke na kikosi cha Young African linaendelea kuchukua sura mpya kila uchwao, huku taarifa ni kwamba Young African walimtoa Jean Baleke katika orodha wa wachezaji wa Young African tangia mwezi wa 11, huku wakijiandaa kwa ajili ya dirisha dogo, na dirisha dogo wakamsajili mchezaji mwingine kutoka AS Vita Ikalombo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Baleke. Kwa hiyo kuna masakata mawili hapa, naomba nikuelezee kwa undani kabisa. Sakata la Young African na Jean Baleke, lakini pia sakata la Ikalombo na Young African. Ikalombo alisajiliwa kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke ndani ya kikosi cha Young African, lakini aliposajiliwa kuna pesa kiasi hakumaliziwa, na ndio maana akaweka mgomo kuto kucheza na hajaonekana kwenye uwanja wa mazoezi tangu aliposajiliwa na kikosi cha Yanga mpaka hii leo tunakwenda kuzungumza na wewe. Ana siku moja tu tangu arejee mazoezini baada ya kupewa kiasi chake. Kwa hiyo aligoma kuichezea klabu ya Yanga kwa sababu kuna kiasi cha pesa alikuwa hajamaliziwa, na hiyo nafikiri amefuatilia pia historia ya wachezaji wengine ambao wamesumbuana na Young African kama kina Bernard Morrison, kama kina Augustine Okrah, na wachezaji wengine wengi ambao walipelekana mpaka FIFA na Young African. Lakini pia issue ya Jean Baleke na kikosi cha Yanga baada ya kutolewa kwenye mfumo mwezi wa 11 wakihitaji kuingiza ingizo jingine jipya, Young African walimpa mkataba Jean Baleke ili asign wa kuachana naye, lakini Baleke alipopitia mkataba huo kuna vipengele hakuridhishwa navyo kwa sababu inasemekana endapo tu angesaini mkataba huo asingekuwa na haki ya kudai kitu chochote ndani ya kikosi cha Young African. Anawadai kiasi cha dola milioni 60, zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo mkataba huo uliandikwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini Baleke akaling'amua hilo na kushindwa kusaini, akakataa, huku akihitaji wakae wamalizane na viongozi wa kikosi cha Young African. Kwa hiyo kinachoendelea mpaka sasa, Baleke ametolewa kwenye mfumo wa wachezaji wa Young African, lakini hawezi kwenda timu nyingine yoyote kwa sababu hajamalizana na kikosi cha Yanga ambacho anawadai kiasi cha dola 60,000, zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Na Baleke yeye msimamo wake ni kwamba anahitaji kumalizana na viongozi wa kikosi cha Yanga ili akatafute maisha mengine, maisha mapya sehemu nyingine. Vinginevyo sakata hili anakwenda kulipeleka FIFA kama ambavyo Bernard Morrison alifanya hivyo kwa shitaki Young African, Augustine Okrah pamoja na wachezaji wengine wengi ambao siku za hivi karibuni wametajwa kuishitaki Young African katika mahakama ya CAS kwa ajili ya kudai haki zao, na kesi nyingi ni kutokumalizana baada ya kuachana naye. Wanaweza kukuacha leo lakini unakuwa bado una deni lao na wao wanakuchenga chenga, mwisho wa siku mambo yanakwenda yanafika FIFA. Mfano Augustine Okrah, kesi ambayo imemalizika siku za hivi karibuni, walikuwa wanadaiwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Mwisho wa siku Okrah na uongozi wake wakaamua kwenda CAS ambako walikatiwa rufaa, mwisho wa siku wakashinda kesi hizo. Na kubwa au mbaya zaidi, kesi zote ambazo Yanga ameshitakiwa amekuwa akishindwa. Tukirifaa kesi ya Bernard Morrison alishindwa, lakini pia ya Augustine Okrah alishindwa na wachezaji wengine wote ambao walienda kushitaki Yanga katika mahakama huko walishindwa. Inaonyesha ni moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga kuna vitu haviendi sawa, haviendi vile ambavyo wanavipanga viende, kwa sababu kesi zimekuwa nyingi, na kwa taasisi kubwa kama Young African inaonyesha picha mbaya, kwa sababu miaka ya mitatu minne mfululizo Yanga amekuwa na kesi zaidi ya 5 na amefungiwa kuto kusajili zaidi ya mara 3 mpaka pale alipokamilisha kulipa madeni yake ndipo alipofunguliwa kusajili. Tuandikie katika sehemu ya komenti, unafikiri nini ni kinachoendelea ndani ya kikosi cha Yanga? Unafikiri tatizo kubwa ndani ya kikosi cha Yanga linaweza kuwa nini? Kila msimu tunapata kesi mbili tatu kwa ajili ya madai ya wachezaji kwa kikosi cha Young African. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyo na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za michezo punde tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Asante.